Okay bana, leo tunaanzia kwa bibi Fei yuko pamoja na dadake. Fei anamwambia dadake kuhusiana na Alia kwamba anamuonea na kumdhihaki sana pale nyumbani. Ila dada mtu anamwambia, mdogo wangu, mbona vitu vyote vimeanza ghafla tangu wewe na basi eh? Tafadhali mdogo wangu niambie kuna kitu chochote. Huku familia zao likazidi kuangalia yale mahojiano pamoja Fei na pamoja na dadake. Ila mdogo mtu Fei akamwambia, dada, hakuna chochote naweza kukudanganya. Kila kitu kiko sawa kwangu. Tafadhali dada, basi turudi kwenye meza endelee kuwa pamoja na familia zetu. Kisha karejea zao kwenye meza. Kwa upande wa pili kumbe tunakutana na Jawadi yuko pamoja na bibi Alia. Alia anamwashia moto Jawadi na kumwambia hivi, wewe na mama yako mnamogopa sana yule dada yenu, si ndio? Eh, Jawadi, Jawadi nakwambia tena. Ila Jawadi naye akapandisha hasira, akamwambia bana, sikiliza. Kuna kitu naona unataka kunidanganya. Unataka kukupindisha hii ili ninachoongelea, si ndio? Eh, Alia utanikosa mimi pamoja na kila kitu. Alia unanielewa ninachomaanisha? Bibi baada ya kusikia vile kwamba atanikosa Jawadi, sura ilimshuka na kuanza kumwambia Jawadi, Jawadi nitakwambia kila kitu Jawadi. Kisha akatokea mama yake Jawadi akamwambia, wewe Alia, Alia unataka kufanya nini? Eti Alia sina kuuliza. Unataka kufanya nini? Ila Alia hakusema chochote, akabaki tu kumtazama Jawadi huku akitazama na yule mama huku bila kusema chochote. Sasa kwa upande wa pili kubana, ile familia anambia huyu jamaa akamwambia, jamaa tufanyeni haraka, tufanyeni haraka. Wakawa wanaendelea kushuka zao taratibu huku wakawa wanapiga story moja mbili tatu. Chakula kimeenda kizuri, ile sehemu nzuri, wakawa wanapiga story. Sasa kwa upande wa pili bana, jikoni wanapoelekea gesi imewashwa bana. Hawa jamaa kina Fei wanatembea wenyewe kuelekea nyumbani hawajui chochote. Huku Riabu alikuwa anachungulia kwa nyemelea nyemelea kwamba nini kinachoendelea. Huku lakini bana bibie huyu akawa anasema ya Rabbi ya Rabbi, wahurumie watoto. Wahurumie sana watoto. Anaonekana huyu bibi kuna kitu anakijua. Hawa kina Fei bila hata kujua chochote nini kinachoendelea kutokea, wakashuka zao ngazi kuelekea nyumbani kwao. Huyu bibi Rihab bado tu alikuwa anaendelea kuwachungulia kwa mbali huku akitaka kujua nini kinachoendelea. Huku bana gesi ndo kinazidi kutoka nyingi kule jikoni kwao. Kisha kaingia ujamaa wa kwanza, huyu bibi alivyofuata tu Fei akasema, mbona kundani kunanukia gesi? Mbona kunanukia gesi humu? Huyu jamaa aliingia kwanza akawasha. Kitu cha kuwasha tu nyumba ikalipuka, bu, moshi ukatanda nyumba nzima. Kisha Jawadi akatoka wa kwanza kukimbilia ni nini kilicholipuka. Kwa maki alikuta ni nyumba ya bibie Fei imewaka moto na kuanza kusema Fei. Ila bibie Ali alishua pose, basi naye alikuja akianza kunungunika kuhusiana na Fei wake. Kila mtu alibaki pale amepigwa na butwa. Dokta naye vile vile alipigwa na butwa, lakini nyumba ilikuwa inaendelea kuwaka moto.